Kama ni nyumbani, kama ni barabarani, kama ni sokoni. Tafsiri ya tatu ni haithuma, sehemu. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithuma shiitum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithuma, puani. Kwa sasa anayekuja akawatuhumu mashia aituhumu Qur'an, na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal. Sasa inabidi turudi katika riwayati. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje? Riwaya, tukirudi kwenye vitabu vya kisunna, sitaki kwenda kwenye habari za mashia. Tukirudi kwenye vitabu vya kisunna tunawapata baadhi ya maswahaba waliofanya tendo hilo na wakasema linafaa.
Sasa sababu ya muda tuache, lakini pointi nini?
Ni
Nataka nionyeshe kwamba hizi dini zimeasi.
Everybody ready?
Haya, mvunja wa pili huo. Hii ni kanisa.
Sit everybody ready to jump. Sit, jump, jump. Sit, jump, jump. Somebody say reload. Who say? If you want one more inside, I want everybody to make some noise for the noise. Louder. Not good enough. Louder. Louder. Who's ready to go crazy? Who's ready to go crazy? Yo, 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 yo. Should let it go. Jump, jump. Sit, go, go. Sit, jump, jump. Rinse it down. Noise SOS.
Tunapowaambia ukweli wa neno la Mungu, mnafikiri tunafanya masiara. Makanisa lazima tufunue uongo wa nini? Wa makanisa, kwa sababu Babeli imeharibu makanisa mengi. Ndio maana leo tunatoa wito kwamba watu watoke katika makanisa yaliyoasi, waungane na kanisa la Mungu, wale watu ambao hata kama ni wawili ama ni watatu, ambao wanasimamia ukweli wa neno la nani? La Mungu, hata kama ni mmoja. Lakini nje ya hapo mtachanganyikiwa. Babeli inaruhusu ushoga, na hapo tumesikia shehe akiruhusu akisema kwamba vitabu vya kisuna vinaruhusu kuwaendea wake zenu kinyume cha nini? Sasa unaolewa na mtu kama huyo, na kiongozi wa dini anaruhusu mume wako anataka kukutendea ukakimbia kwa shehe, anakuambia ruksa tu. Sasa huku maandiko yanakataa, ni marufuku kulala na mwanaume na mwanaume na mwanamke na mwanamke, au mwanamke mwanaume kumwingilia mkeo kinyume cha maumbile. Maandiko yanakataa. Hebu nisomee maandiko haya. Wakorinto wa kwanza 6:9 mpaka 10. Unasemaje?
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza
6:9 mpaka 10.
sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 10 inasema, au hamjui ya kuwa wazalimu hataurithi ufalme wa Mungu?
Inasemaje? Hamjui ya kwamba wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi
Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala Walevi, ndio natosha. Kwa hiyo maandiko yanasema warawiti na wafilaji hawataurithi ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo maandiko yako bayana. Kwa hiyo Babeli inaruhusu uchafu kama huo. Hapo huwezi kupata ufahamu wa neno la Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hila ambayo iko. Sasa kwa sababu ya muda nataka tu niwape neno la mwisho kwa mnaosikia. Mtadanganywa na kudanganyika. Udanganyifu unakuja, mtadanganywa na kudanganyika. Hii sauti ambayo napiga kelele hapa ni sauti ambayo ni ya Mungu. Ni sauti ya Mungu ambayo inawaonya wana Igandu. Hebu nisome kitabu kile cha Isaya 58 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza Inasema 58 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Inasemaje? Karibu.
Inasema, piga kelele, usiache, Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Piga kelele, usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao, Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa ni wakati wa kuweka dhambi bayana ili watu wa Mungu wapate kutubu. Na dhambi hazipo kwenye mabaa kama wachungaji wengine wakija kukemea mabaa, malaya na vitu kama hivyo. Lakini dhambi nyingi zinafanyika ndani ya madhehebu, ndani ya makanisa. Makanisa yanaruhusu mambo ya ajabu, yanakupanga kwa ajili ya hukumu ya siku ya mwisho uweze kukatiliwa mbali. Sasa miujiza siku hizi, hata upako hata ndani ya Uislamu iko. Huyu ni shehe hapa anafanya upako. Unaenda unamnyonya shehe unapata upako. Kwa hiyo haya ni mambo yamekuja, mambo mengi. Miujiza na ishara za uongo zinafanyika ndani ya misikiti, ndani ya makanisa, ni balaa tu. Unaona maandiko yanatuambia ni wakati wa kujikagua, wakati wa kutoka ndani ya makanisa ambayo yanafundisha uongo na haya msikitini siku hizi. Haya ni mauridi. Ni mauridi haya. Kwa hiyo unaweza kusema oh, walokole wanarukaruka siku hizi. Dunia imeharibika. Tupo nyakati mbaya. Nyakati mbaya. Hakuna sehemu iliyopona. Watu wamepagawa. Sasa Waislamu zamani tulikuwa tunaona wana kidogo wana afadhali katika kutunza tunza maadili, lakini siku hizi wamechanganyikiwa. Na wao wanafanya miujiza. Huyu ni shehe anafanya miujiza wa kuangusha wamama kimiujiza. Hiyo hapo mtu anatolewa jini. Sasa unatolewa jini liko wapi? Sasa yote haya ni matatizo.
আপা একটু নড়ানড়ি কম করেন।
Wamama wamekuwa wahanga, wanakuwa ni wahanga. Haya, pita hapa aje mwingine. Lakini haya mambo yanaendana na usherati. Njoo na wewe.
উল্টা উল্টা হয়ে শোন।
Kwamba na jini anatolewa nini? Jini. Mashehe hao. Lakini Uislamu huwezi kutoa jini. Sasa hapo jini liko wapi? Jini liko huko.
আবার বাবার কাছে আসলে একটু জামা কাপড় কমায় করে আসবেন।
Sasa mke wako ndo anashika huko. Sasa yani ni mambo ya ajabu. Sawa sawa eh? Ni mambo ya nini? Ya ajabu. Miujiza feki. Wamama wanapata tabu. Na Uislamu ukataze jini. Hebu chukua kile kitabu kile cha asili ya kile cha ulimwengu wa majini. Kiangalia hapo. Ulimwengu wa majini, utaangalia hapo mambo ya ajabu yako hapo. Kwa hiyo hakuna afadhali. Afadhali ni wewe tu kuweza kuokoka, kumwamini Yesu. Mambo ni mengi. Umefika hapo ukurasa 31. Huyu ni shehe, ngoja nionyeshe hapa shehe moja hapa. Huyu ni shehe Kipoozeo, shehe maarufu. Huyu anasema kwamba alienda Maka akasali na jini msikitini.
Wale halafu wale walipokuwa wanazungumza na Mtume kule Maka, pale mahala.
Walipokuwa wanakaa wanazungumza na Mtume, Mtume anawasomea Qur'ani, pamejengwa msikiti unaitwa hivyo hivyo Masjidul Jini, yani msikiti wa majini kabisa. Basi mimi nilibahatika pale, nilikwenda saa 8 za usiku, nilitoka hoteli ninapolala panaitwa Jumaiza, anajua kila sehemu. Nimetoka Jumaiza kwa miguu naelekea Baitullahi Alharam. Kwa upande wa kulia kwangu ndo kuna huo msikiti, msikiti wa kawaida tu, tuseme kama huu au huu mkubwa kidogo. Basi nikamkuta bwana mkubwa mmoja ajifunika kilemba, kakaa hivi nyuma ya msikiti, hamna mtu mwingine, labda kama kulikuwa na watu wako ndani. Nikamsogelea yule bwana, nikamtolea salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yule bwana akainama tu akaniitikia, lakini hapa waalaikum ssalamu warahmatullahi wabarakatuh, sauti zile zile, sauti zao majini. Si Mtume anasema zimekuwa kama unavyoona kama madebe, sauti zile zile. Nikasema huyu ndo mheshimiwa katika waheshimiwa wale wale. Nikamuuliza, hadha masjidul jinni? Pale alifanya kama ananyanyuka, alifanya hivi, naam, hadha masjidul jinni. Nikasema barabara na sisi mko nywele zinasisimka, niko mwenyewe. Basi nikamuaga yule bwana, nikamwambia haya, asante, mimi naenda Baitullahi al-Haram. Jazakallahu khaira. Anitizama wala nini?
Umeona, huyu ni shehe amesema alienda Maka. Alienda wapi?
Maka
Maka. Pale Maka kuna msikiti wa majini. Naye akasali ndani ya msikiti ule, akakuta kuna jini liko mle nini? Ndani, akasema asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Likamjibu alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwamba jini, na hapo msikiti wako msikitini wanafurahia kwamba shehe ana bahati kwamba alisali na nani?
na jini.
Na jini. Ni maajabu. Sasa majini ambao anaiongelea hapo, si hawaiongelee kama ni kitu kibaya, wanaiongelea kama wenzao katika imani. Kwa mfano, kitabu kinaitwaje hicho?
Kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao.
Ulimwengu wa Majini na Vituko, kimeandikwa na nani?
Kimeandikwa mwandishi Saidi Hamisi Mkama.
Saidi Hamisi Mkama ni shehe, anasoma ukurasa wa 31.
31 anasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Ehe. Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu
kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya nini?
Ya majini.
Ehe.
Hatupingi
Wanasema hatufanyaji, hatupingi kwamba sisi ni dini ya maji.
ya majini, kwani majini miongoni mwao wapo
Ehe. Ndiyo. Kwani majini miongoni mwao wapo nini?
Waislamu na wala hawana
Ehe. Na wala hawana nini?
kitabu ila Qur'ani, na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ila endelea, hawana mtume. Kwa hiyo wanakubali kwamba majini ni Waislamu na kitabu chao ni nini?
Waislamu ni Qur'ani, ni Mtume Muhammad.
Na mtume wao ni nani? Ni Muhammad. Kwa hiyo wanasali na sasa, ili mtu yuko humo ndani, humo tu kwa amani, unasali kwamba unaenda mbinguni. Afiki yangu huwezi kwenda mbinguni. Maandiko yanakataa kufanya ushirika na majini katika kitabu kile cha Walawi 17 mstari wa 7. Kwa hiyo mambo ni mengi machafu ambayo yapo kwenye dini ambayo ni mvinyo wa Babeli. Kwa mfano huyu ni pastor, kwamba yeye ana upako wa kuhubiri juu ya kiti.
Because of you, anybody hanging between the heaven and the earth, I hang between the heaven and the earth. I prophesy, they shall die. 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 Any wizard flying in the night, I, Joshua Kalina, I fly.
In your